Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Leo darsi ya sita katika silsila Ramadhani ghair na ya mwisho katika hii silsila Lailatul Qadr. Subhanallah, napenda kuiweka sasa hivi mwanzoni kwa sababu tujitayarishe na tuweke kila kitu programu yetu sawasawa na tufanye kwa sababu tujitayarishe kwa hiyo siku na siku 10 zile zitakuja. Nikapenda ndio hivi niweke mwanzoni. Na pia vizuri kama utaisikia sasa hivi kisha kabla kwa siku 2 za siku 10, yani siku ya 18 au 19 urudie uisikie tena kwa sababu upandishe ruhaniyat na upandishe ile jitihada insha Allah. Na Mungu akitujalia insha Allah pia nitakuwa sasa hivi maanake nilikuwa natoa kila siku kila siku, lakini nitastop, nitatoa kwa wiki mara moja mpaka kabla ya al-ashr al-awakhir insha Allah. Na jazakumullah khair. Tayib, tuzungumzie ya Allah, subhanallah, rabbil alamin kaomba miezi na kajalia katika afdal mwezi ile huwa mwezi wa shahr Ramadhan, na pia kaomba siku na kajalia afdal siku zile 10 za Dhulhijja za mwanzoni min shahr Dhulhijja, na pia kaomba layali usiku na kajalia afdal usiku hizi 10 za Ramadhan, na kajalia kaomba pia time saa, na kajalia afdal saa zile saa za mwisho za usiku, na pia saa ya mwisho ya siku ya Ijumaa. Na pia kajalia subhanallah kwa watu, kawacha afdal ya watu al-anbiya wa rusul, na katika afdal al-anbiya wa rusul kamjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio yeye afdal al-anbiya wal bashar bil ajma. Kisha pia Allah subhanahu wa ta'ala kajalia leila moja, yani usiku mmoja fakat, afdal siku اللي huwa usiku wa Lailatul Qadr. وهذه الليلة ndio tutazungumzia subhanallah. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alf shahr. Subhanallah, hii laila lailatul maghfira, Mungu anaghfiria, ana atiq anin nar, anatoa afu zake, zinashuka rahma zake. Kwa nini hadhihi laila? Unaambiwa kwa sababu hii laila ndo hii laila sama na ardhi inashikana. Subhanallah, inakuwa kuna ittisal baina as-sama wal mala'i al-ard wal mala'i al-a'la, baina al-ard wal mala'i al-a'la fi as-sama. Subhanallah, laannu inatokezea ajib na hadath kubwa sana fi hadhihi al-laila. Wanakuambia kwa nini subhanallah inaitwa bi lailatul qadr? Qadr, kwa nini inaitwa hili? Wanakuambia kwa sababu kwanza, inna Allah subhanahu wa ta'ala kashusha al-Quran al-Karim, na hii Quran adhim kwa njia ya malaika adhim اللي هو Jibril alayhi salam, kwa njia ya mtume malak adhim اللي هو Jibril alayhi salam kaishusha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabiyun adhimun dhu qadr, na pia kaishusha katika usiku ya Lailatul Qadr اللي huwa laila اللي tunazungumzia sasa. Maana yake nini al-qadr? Wanakuambia al-qadr at-ta'dhim na adhama. Kwa nini? Kwa sababu tukizungumzia katika kaulihi ta'ala, wama qaddarullaha haqqa qadrihi, yani hatujampa Mungu haki yake, hatujampa Mungu adhama yake. Hii ndo al-adhama. Pia wanakuambia kwa sababu almalaika wanashuka katika hadhihi laila, na inashuka rahma za Mungu na baraka zake na maghfira zake na afu zake, na inashuka Allah subhanahu wa ta'ala anawasameh watu na natiq watu minan nar. Subhanallah. Na pia wanakuambia yule mtu anaamka katika ile siku, usiku ile, usiku wa Lailatul Qadr, anakuwa na adhama kubwa na sha'n kubwa kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu katika alhadith Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wahtisaba, yule mtu ataamka lailatul qadr imanan wahtisaba, yani ana amin kama hii siku Mungu ndo kaijalia, na ihtisaba ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo atanipa na yeye ndo atanipa thawabu na ajri kubwa. Ghufira lahu ma taqaddama lahu min dhanbi, wa ya rabbi ij'alna mimman ghafarta lahum ma taqaddama lahum min dhanbi. Baadaye wanakuambia pia Lailatul Qadr inakuja katika katika aya al-karima, man qaddara alayhi rizquhu, yani yule mtu Mungu kawacha riziki yake ndogo, dhiq, yani kadhayiq katika ile riziki yake. Kwa nini inakuwa dhiq katika ile? Wanakuambia kwa sababu ardh inajaa malaika, yani ardhi inakuwa inajaa malaika, inakuwa hamna hata pahali, yani dhayiq hadhihi al-ardh, haina pahali, subhanallah, yote inajaa malaika. Kwa nini? Kwa sababu wanakuambia subhanallah fi alhadith, vipi ardhi inashuka kwa malaika wanajaa? Akasema Rasul sallallahu alayhi wasallam, almalaikatu fi al-ard fi lailatul qadr, yani siku hiyo wanashuka malaika katika lailatul qadr akthar min adad hasa. Vipi wengi kama mawe. Unaona mawe dunia nzima, vipi mawe ni jaa? Kuna mawe katika majabali, kuna mawe chini ya bahari. Vipi hawa hizi namba za mawe hatuwezi hata kuihsi. Malaika siku hiyo wanashuka na wanajaa, na inakuwa vipi, inakuwa dhiq, lakini kwa dhiq, kwa vizuri, kwa rahma na almaghfira. Subhanallah. Baadaye wanakuambia pia alqadar, bimaana alqadar yani bimaana alqada, yani Mungu katujalia ile ajali zinavyoshuka na qadha zile zinashuka za miaka kwa mwaka. Kwa nini? Lana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, fa Allah yuqaddir fiha min alajal na aqaddir fiha min alkhair walbaraka. Subhanallah. Wa hadhihi al-laila اللي هي الليلة kubwa sana na laila adhima. Kwa nini? Kwa sababu awal haja inishuka fiha alquran alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Allah kaishusha katika laila alquran karim, laila mubaraka. Na pia kwa sababu yule mtu ataamka hii laila anakuwa ana fadhl na adhama na kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, لأنه من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Pia wanakuambia qiyam hii siku moja ile unaamka ile usiku ile, Allah subhanahu wa ta'ala anakughfiria vipi madhambi, bal fadhili yake khairun min alfi shahr. Alf shahr yani wanakuambia 83, miaka 83, ibada ya miaka 83. Wewe takhayali ibada ya miaka 83 na miezi 4, yani saa moja katika Lailatul Qadr kama miaka 8, na dakika moja katika Lailatul Qadr kama miezi 8. Allah, yani vipi unapata thawabu na ribh katika hii laila, sio yani 100%. Ukisema hivi mimi napata biashara yangu napata alhamdulillah mathalan, lakini hii biashara yako unaipata kwa Mungu sio 100%, lakini milioni 3 kwa 100. Allahu akbar, inna Allah akbar wa a'zam wa akram subhanahu. Atatupa na ataturidhisha, ya Rabbi atupe na atupe mpaka aturidhishe ويرضى عنا. Falailatul qadr khairun min alfi shahr, yani thawab ya ile siku kama unisali inahesabiwa kama unisali miaka 83 na miezi 4, na kama unitoa sadaka kama unitoa sadaka miaka 83, yani kila miaka 83 wewe unitoa sadaka na miezi 4, na kama unitoa dhikr siku hiyo udhakirti Allah subhanahu wa ta'ala, kama unidhkuru Allah subhanahu wa ta'ala miaka 83 na miezi 4. Fahadhihi al-laila laila adhima, isikupite hadhihi al-laila, uache dunia nzima kwa sababu ya Mungu subhanallah. Kisha hadhihi al-laila wanasema hivi nini? Tatanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika anashuka na ruh fiha اللي هو Jibril alayhi salam anashuka hadhi al-ardh kuona wale watu wanamwabudu Mungu, kuona wale watu wanaomba Mungu, wanalia, wanakuwa nasie, wanakaa katika mihrab zetu, na wewe unaomba na wewe unalia, wako na sisi subhanallah. Na wanashuka na khair na baraka na rahma na maghfira. Kisha anasema hivi Allah subhanahu wa ta'ala, salamun hiya hatta matla al-fajr, yani salam Min kul adha, kila balaa na kila shari. Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo anaitoa, inakuwa bila balaa na bila shari. Salamun hiya hatta matla alfajr. Pia wanakuambia salima min ashayatin, yani hai mashetani hawako. Subhanallah, aslan mashetani toka mwanzo wa Ramadhani wanakuwa hawako. Fa Allah subhanahu wa ta'ala labda anajalia hata mashetani ya wanakuwa wa bani Adam wanakuwa hata wale hawako. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kisha wanakuambia ya Allah, almahrum, yule mtu Allah subhanahu wa ta'ala hampendi na hamtaki, anamwacha, anakosa thawab hadhihi leila. Kwa nini? Kwa sababu Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema inna hadha ash-shahr, yani shahr Ramadan, qad hadarakum, inikuja, wa fihi layla khairun min alf shahr, iko laila khair min alf shahr اللي هي lailatul qadr, man hurimaha, yani yule mtu kakosa, faqad hurima alkhaira kulle, atakosa khair yote. Wala yuhramu khairuha, wala yule mtu anaikosa khair yake illa mahrum, anaandikwa kwa Mungu huyu mtu kakosa na hajapata chochote na anakuwa mtu wa mwisho. Subhanallah, Mungu asitujalie. Wallahumma inna na'udhu bika inno tukose thawab hadhihi leila na nuraha na hudaha. Wallahumma inna na'udhu bika min alhirman. Kisha wanikwambia karar alhirman 4 marat, yani katika alhadith ukiona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadhkur, kataja kilma ya hirman, hurim yani kakosa mara nne. Kwa nini? Kwa sababu taakid, aakid kama wewe la usiwe katika wale watu. A'udhu billah, na'udhu bika min alhirman. Tayib, inakuwa siku gani hadhihi laila? Wanakuambia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujaribu usitizame katika siku za mwisho min usiku za mwisho katika usiku za Ramadhani. Na tunisema usiku, yani itaanza usiku vipi? Inaanza usiku, tukisema laila, yani inaanza baada ya jua likizama ya hiyo siku, usiku wake jua likizama magharibi, ikiingia tu magharibi na ikizama jua, inaanza laila mpaka jua likishuka, afwan, jua likipanda, jua likipanda. Yani leo sisi hapa kwetu tuko leo siku ya tatu, ikizama leo jua la leo magharibi, ikizama jua la leo tunaanza leila ya nne. Leila ya nne inaanza baada ya kuzama siku ya tatu, likizama jua la leo mpaka litoke jua la kesho, lihuwa siku ya nne. Ushafahamu vipi? Ya Rabbi ij'alna. Fahadhi hiya al-laila. Farrasul sallallahu alayhi wasallam kasema kwanza kuna hadith katika siku za usiku za mwisho za Ramadhani, na pia hadith zingine wanasema alwitr, yani leila ya 11 au leila ya 23 au leila ya 25 au leila ya 27 au leila ya 29. Lakini usifanye kama mimi nitajitahidi katika zile witr na nitawacha zingine, labda tarehe sio sawa, labda fi ikhtilaf. Bora uamke zote, yani ujaribu zile siku laila usiku zile 9, aslan zitakuwa 9, yani 10 al-awakhir inaanzia yani, lakini subhanallah zitakuwa kwa sababu itakuwa ile laila ya mwisho ndo laila al-Eid. Tayib, na kuna hadithi nyingine wanasema kama yenyewe itnaqal, yani inakuwa kama nilivyokuambia ya 21 au 23, inakuwa ben u ben. Na kuna hadithi nyingine aljumhur ulama wanasema nini, wengi wao wanasema kama yenyewe laila 27. Hata nchi nyingi wanasema inno laila yenyewe laila 27. Kwa nini wanasema? Kwa sababu kuna hadith Ubay ibn Ka'b na Ibn Umar, jaa fi hadith akhrajahu al-Imam Ahmad, anasema nini fi hadith Ibn Abbas, anna rajulan jaa ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam وقال يا رسول الله إني شيخ كبير عليل, yani mwanaume kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, Mtume, mimi mwanaume, mimi mtu mzee mkubwa na siwezi, yashuku alayya alqiyam, siwezi kuamka kila siku kila siku kuamka usiku na nifanye qiyam. Fa'murni bilaila, yani nipe usiku moja fakat, kwa sababu niweze iwe insha Allah lailatul qadr. Farasul sallallahu alayhi wasallam arrauf arrahim, mwenyewe ana rahma, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia alayka bisabia, amka siku ya saba. Hii bora ujtahid zote usiku zote za Lailatul Qadr, usiku zote za al-ashr al-awakhir min Ramadhan, usiku zote zile 10 za mwisho ujitahid Na tuabudu Mungu katika siku 10 jamani, siku 10 fakat. Jaribu uifanye ibada yako tofauti na ujitahid. Subhanallah. Tayib, wanakuambia alama zake. Kuna alama katika siku hiyo hiyo ya hiyo laila, wanakuambia siku hiyo inakuwa la baridi wala joto katika ile laila, na haina shihab. Shuhub yani unajua zile nyota zinashuka duniani zinaitwa shihab. Na pia hadithi ingine wanakuambia hivi inakuwa laila la hara la barda talqa, na munira mudhia, yani inakuwa inayo taa, subhanallah, na nur katika ile laila. Pia wanakuambia hizi alama za siku hiyo hiyo, na kuna alama baada ishaisha ile laila na initoka mchana wake. Mchana wake inakuwa vipi? Wanakuambia sabihat hadhihi laila tatlau shams la shuaa, yani jua linatoka halina joto, halina mwanga sana, ndo inakuwa hivyo. Wanakuambia kwa sababu malaika wanapanda, subhanallah. Fa kwa wengi wao mpaka jua linakuwa halina lile joto la jua na nuru yake ile sana inakuwa haina ile. Kisha dhakara al-Hafidh anasema labda katika nchi zingine zinakuwa so sharti, yani so hizi alama shart, kwa sababu kuna nchi zingine zinakuwa mvua moja kwa moja, kwa hiyo hatuwezi kuziona hizi alama. Almuhim jamani, almuhim thumma almuhim, weka katika akili yako ujitahidi katika hizi siku 10, usiku 10 zote za mwisho za Ramadhan. Na mimi kusudi naifanya hii dars katika hii time ya sasa kwa sababu ujitahid, kwa sababu uingie katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. A'zam amal, amal gani طب nifanye mimi katika hii siku? A'zam amal alqiyam, uamke usali. A'zam amal اللي huwa usali qiyam. Na qiyam ikiingia zile siku za mwisho, mimi nitakupa ile ali. Unaweza okay, hauwezi, la yukallifu Allah nafsan illa wusaha. Jaribu, sisi tunasema utasali qiyam mbili mwanzo wa Ramadhan, ile huwa itakuwa raka 4 raka 4 tarawih. Ikiingia zile siku 10, jaribu usali qiyam 5, yani utasali 20 raka lillah subhanahu wa ta'ala, 20 raka na 3 witr, yani 23. Subhanallah, na wajua watu wanafanya vipi? Wanafanya wanasali awwal al-layl, awwal al-layl anasali, kisha anasali katikati ya al-layl, yani awwal al-layl baada al-isha mubasharatan, ndio hiyo tarawih. Kisha atasali katikati al-layl, yani kuanzia saa 12 katikati al-layl. Kisha atasali mwisho ya al-layl kuanzia saa 2:30 saa 3. Kwa hiyo wafaq bidayat al-layl, wasat al-layl, akhir al-layl. Almuhimu wewe jaribu unavyoweza ujitahid katika hizi siku. Tayib, mi siwezi qiyam, initokea naumwa, initokea mathalan na siku zangu sijaweza kuamka qiyam, nifanye nini? Dua, alayki bidua wadhikr. Na dua, hadithi ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha qalat ya Rasul Allah araait law alimt ayu layla lailatul qadr, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiona nikijua kama leo lailatul qadr niseme nini? Rasul sallallahu alaihi wasallam kamwambia nini? Sema na hii hadithi na hii dua, ihfadhi katika moyo wako, kwa sababu kila ikiingia zile siku za mwisho, kila siku usiku omba Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Kwa nini hajasema Allahumma ighfir li? Wanakuambia al-afu juu ya al-maghfira, al-afu juu ya yani kusameh. Mungu akikusameh ndio hiyo alafu, inakuwa anafuta madhambi yako yote na anakujalia iwe safha yako nyeupe inijaa bas hasanat. Na akikupa alafu subhanallah, atakusameh, atakuridhia, atakuingiza aljanna, ya rabbi ij'alna minhum. Na a'zam haja ukisema katika Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anni, na hata adhkar as-sabah wal-masa tunasema Allahumma inna nas'aluka al-afwu wal-afiya wal-muafata ad-daima fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Is'alu Allah al-afwu wal-afiya, daima omba Mungu al-afwu na al-afiya. Pia subhanallah unataqarrab kwa dua, omba, lia, jitahid, fanya dhikr, استغفر الله سبحانه وتعالى, sabihi, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia wanakuambia akbar haja unaiweka mbele kuwasameh wale watu, kwa sababu wewe jamani unaomba Mungu akusameh, na wewe moyo wako hauwezi kumsameh mtu kama unimkasirikia mtu.
Vipi Allah subhanahu wa ta'ala atakusameh? Bilaks, omba na Allah subhanahu wa ta'ala akusameh, kwa sababu sema ya Rab, na wasameh watu wote wale walinidhulumu, wale walinisema kwa vibaya, wale walinibebea, wale wanachuki na mimi, wote nishawasameh kwa sababu unisameh Allah subhanahu wa ta'ala wayafu anna. Kisha wanakuambia ihdhar alkhusuma. Taban alkhusuma daiman, usije kugombana, kufanyiana fitna, kufanyiana mashakil na watu katika bizat katika hizi siku. Kwa nini? Kwa sababu hadith ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu, Allah Rabbil alamin, Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hii hadith na anasema rufi'at ma'rifat lailatul qadr. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kutuambia siku ile ya Lailatul Qadr, lakini maa alasaf wako wanaume wawili min sahaba wanagombana, kisha Mungu kaaqib al-umma yote akaificha Lailatul Qadr. Sasa hatujui siku gani Lailatul Qadr kwa sababu ya ugomvi. Jaribu juu chini, usigombane na mtu, usifanye fitna, usifanye na jaribu daim usizungumze sana katika hizi 10 za mwisho, maneno illa dharuri, maneno dharuri ndio uzungumze. Daiman ulimi wako uko dhikr, qiraat alquran, tasbih, omba Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Jalie kidogo ulimi wako pumzike kwa maneno ya dunia. Tamam? Ya Rabbi ij'alna. Pia sadaqa. Unakumbuka darsi ya jana kuhusu sadaqa nilizungumzia? Sadaqa yako iwache usiku. Zikifika 10 za usiku iwache usiku kwa sababu iwafiq Lailatul Qadr. Allahumma ij'alna. Pia yufadhal, wanakuambia al-ightisal, walikuwa as-salihin wanakoga wanaosha nywele zao katika usiku za zile laila. Na taban ujtahid thumma ijtahid, jitihada katika ibada, jalia ibada yako hata hii mwanzo ya Ramadhani zikiingia zile 10 za mwisho iwe tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kuna hadithi ya Sayyida Aisha radhiyallahu anha anna Rasul sallallahu alayhi wasallam ikiingia al-ashr al-awakhir shadda mizara, shadda mizara maana anawacha wake zake, hamna, hafanyi jimaa, ana shid mizara, yani wizari yake ile anaifunga. Kisha pia qil, pia kwa sababu kinaya yani lijtihad lilibada, yani anajitahid. Na qil ahya laila, yani usiku ile, usiku nzima ile anaamka anasali anaomba. Na fi riwaya al-laila kulle, usiku nzima alikuwa halali anaomba Mungu. Subhanallah, Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi wanasema hivyo alikuwa anaqumu al-lail hatta tatawarram qadama, anaamka mpaka miguu yake ina vimba. Na pia wanakuambia aiqadha ahla, usiwe una peke yako, jaribu amshe mume wako, watoto wako, kama ndugu zako au mamako na babako, wale watu wako na wewe, jaribu uamshe. Usiwe wewe peke yako upate peke yako thawabu. La, mu'min anapenda watu wote wapate thawabu. Wakumbushe wenzako, jamani hizi 10 zinaingia, jamani 10 zinaingia, yalla tujitahidi hivi. Fa Allahumma inna nas'aluka an yuwaffiqana لقيام ليلة القدر. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر ولا تحرمنا أجرها ونورها وثوابها وبركتها، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا فغفرت له ورحمته وعتقته. فيا ربي اجعلنا فيها دعوة مقبول، ها؟ ولا تنسوني msinisahau kwa da'wa zenu. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.